GIGY Money baada ya siku hii ya Jumapili kuwa njema sana machoni kwake na kuwa na kumrudia Mwenyezi Mungu na kuokoka, amekuja na kusimulia stori ya maisha yake ya toka utoto. Ni stori ambayo hakika inasikitisha, hakika inatia uchungu sana, inaweza kukufanya machozi yakabubujika. Moja ya stori hiyo ambayo na mimi nimependa nikusogezee ni stori ambayo GIGY Money baada tu ya kumjua na kuokoka na kumjua Mwenyezi Mungu ameamua kuisimulia na kuiweka hadharani. GIGY Money anadai ya kwamba yeye amezaliwa chooni. Oh, ni jambo la kusikitisha kwa kweli. Tumezoea watu wanazaliwa hospital, wanazaliwa barabarani, wanazaliwa shambani, wanazaliwa nyumbani, lakini kwa GIGY Money yeye alizaliwa chooni. Yaani mama yake nadhani alikuwa ameenda msalani, kwa hiyo uchungu ulimkuta huko na akapata mtoto ambaye anaitwa Zawadi au Gift. Sasa GIGY Money baada ya kusimulia stori hii ambayo inasisimua, inasikitisha kwa kweli, Juma Lokole na yeye ameweza kutia neno lake akasema kwamba kumbe oho, mpaka machozi yamenitoka jamani. Akaweka emoji za kulia. Unaambiwa mpaka Juma Lokole machozi yamemtoka. Kisha akaweza kuposti story hii ambayo na mimi nimependa nikusogezee wewe mwanafamilia wa
Tena hiyo gift amejibadilisha kwa ajili ya ustawi, alikuwa anaitwa Zawadi. Mimi nina kitu nawaambia, ni historia yangu ya kweli, ilinisumbua sana wakati nakuwa maarufu. Nimezaliwa chooni. Yesu kazaliwa kwenye boma la ng'ombe, chukua hiyo. So niliwaambia watu, mimi mangu alikuwa anaishi mtaani kwa ile kwamba watu wanamzonga. Tu mwenyewe umemzaa mtoto wako chooni, which nimekuwa nimeikuta ile story. I ran away from home, yeah? Ila niliwaambia mama, narudi nyumbani and everybody will respect you. Watakuheshimu wewe.
Safi Online. Story yenyewe ni hii hapa. Nafikiria umeweza kumsikiliza GIGY Money alichokizungumza. Hakika anazungumza kwa uchungu mkubwa sana. Ndio maana unaambiwa ukiwa kwa Mwenyezi Mungu atakutua mizigo yote. Ni kwamba mtaani kwake walikuwa wanamtania sana, shuleni wamemtania sana, ni mtoto ambaye amezaliwa chooni. Nafikiria kwa waliokulia, nafikiria kwa kila mtu, yani kama baadhi ya watu ambao unaishi nao wakajua udhaifu wako, watatumia udhaifu wako ili waweze kukuliza. Lakini na GIGY Money ilitokea kitu kama hicho. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya GIGY Money kuweza kusimulia hii story. Mkali wao akaja akasema kwamba kumbe umezaliwa chooni ndo maana, akaweka emoji za kukimbia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio kila story za maisha yetu ni za kuhadithia hadharani. Hiyo sio kwa ajili yetu tu, bali hata kwa ajili ya watoto wetu huko mashuleni na kwenye jamii. Unaambiwa sio kila stori za maisha yetu ni za kuhadithia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acheni Gigi ayafurahie maisha yake kwa hapa alipo sasa, maana ya huko nyuma vinamuumiza sana. All in all, God is good all the time. Unaambiwa yote kwa yote Mwenyezi Mungu ni mzuri. Yani wakati wote Mwenyezi Mungu yeye ni mwema tu. Akaweka emoji za makopakopa, lakini mbona kama anachamba jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ifike wakati Gigi aache ku expose stories za maisha yake jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Gigi kazaliwa chooni kweli, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana matendo yake mengi ni machafu. Ndo maana matendo yake mengi ni machafu na hajali. Anyway, mtoto anayezaliwa popote inategemea na mzazi, uchungu ulianzia wapi. Unaambiwa ndo maana GIGY Money matendo yake ni machafu. Anyway, mtoto anazaliwa popote inategemeana na mzazi, uchungu umemshika akiwa wapi. Ukimshika huyu yuko chooni, basi atakuzalia chooni kama ilivyo kwa Gigi. Akikushika huko shambani, basi atakuzalia huko shambani. Ukimshika huko sokoni, utazaliwa sokoni. Ukimshika huko kwenye gari, utazaliwa kwenye gari. Uchungu ukimshika yuko stendi, basi utazaliwa stendi. Ukimshika yuko lodge, basi na wewe utazaliwa lodge. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapo sasa jamani, Mwenyezi Mungu Hakika ni story ambayo ni ya kusisimua na imenitoa machozi kiukweli. Ila Gigy ukute hapo alikuwa ameshashitua, maana akiwekaga huyu ndo anakuaga emotion. Lakini huyu hapa akasema kwa hizo akili ni kweli umezaliwa chooni. Maskini Zawadi, Mungu anakupenda sana. Tunaheshimu mawazo yako. This time tomorrow sijui utakuwa ni nani. Ndo maana basi kumbe akaweka emoji za kucheka. Bora umetuambia mapema, maana tulikuwa tunajiuliza ulizaliwa wapi, maana maneno anayotoaga kwenye kinywa chake sawa na hapo alipozaliwa. Basi tushajua, tusamee, tulikuwa hatujui. Unaambiwa GIGYMONEY wamejua umezaliwa wapi kulingana na maneno yako ambayo unatoa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hakika umenifanya nitoe machozi Gigy wangu, lakini GIGYMONEY kumbe ana ukoo na mavi na mkojo, na ndo maana sijawahi kuona ndugu yake yeyote kumtambulisha. Hapa sasa leo ndo nimejua ni kwa nini alikuwa hawatambulishi bado dimpozi sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo maana akili ni mavimavi tu jamani. Lakini huyu hapa akasema da, ila inaumiza sana sometime. Unaambiwa inaumiza sana sometime. Kuna watu wanaweza kuchukulia hili swala kwa upande mwingine ikawa ni masiala, lakini ni swala ambalo hakika linaumiza, ni swala ambalo hakika linaweza likakusikitisha. Lisikie kwa mwenzako, ni jambo ambalo limenisikitisha kwa ujumla, ni jambo ambalo limenisononesha sana, ni jambo ambalo hakika Mwenyezi Mungu aendelee kukushika GIGYMONEY, Mwenyezi Mungu aendelee kukupigania kwa kila kitu. Hii ndio story ya GIGYMONEY ambayo ameamua kuieleza kwa siku hii njema maishani kwake. Leo GIGYMONEY amekuwa ni mtu mwingine. GIGYMONEY amekuwa sio yule ambaye tunamjua. GIGYMONEY kwa sasa ana hofu ya Mungu. GIGYMONEY anakwambia alikuwa hajui kusoma Biblia. Ukifuatilia kisa kizima hiki, anakwambia alikuwa hajui kusoma Biblia, lakini kwa uwepo wa Jackie ameweza kuyafahamu yote haya. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.